Unapokuwa mwanafunzi, kuna fursa nyingi sana ambazo unaweza ukazitumia za kibiashara ambazo zinaweza zikabadilisha pia maisha yako. Nakumbuka katika historia za watu wengi waliofanikiwa pia walitumia fursa yao wanapokuwa wanafunzi kujenga baadhi ya vitu katika maisha yao. Sasa kama wewe ni mtu ambaye unatarajia kuja kuwa mfanyabiashara katika baadaye unapokuwa umemaliza chuo, pengine kuna vitu unaweza ukavifanya sasa hivi ukiwa mwanafunzi katika eneo lako la shule ambalo unafanya. Sasa kuna aina za biashara ambazo unaweza ukaanza kuzifanya mapema kabisa hata kama bado hujamaliza shule. Na leo nataka nikwambie mabiashara tano ambazo unaweza ukaanza kuzifanya hata bado ukiwa mwanafunzi na ukaendelea kuzijenga ukiwa unaendelea kusoma na baadaye ukafanya vitu vingine pia. Aina ya kwanza ya biashara ambayo unaweza ukaifanya tunaziita ni gadgets and accessories. Hapa tunazungumza vitu mbalimbali hasa hivi ambavyo tunaita ni electronics devices ambazo unaweza ukazitumia kwenye mambo mbalimbali. Hapa nazungumzia vitu kama simu, kama una mtaji wa kuuza simu, kuna simu za bei rahisi ambazo wanafunzi pia wanazipenda. Lakini pia unaweza ukanunua vitu mbalimbali, kwa mfano flash disk unaweza ukaziuza pia, wanafunzi wananunua sana. Unaweza ukanunua vitu kama pia earphone unanunua, unaweza ukauza vitu kama battery, ukawa unanunua battery za simu, unaweza ukanunua USB cables watu wanazihitaji ukanunua zile. Unaweza ukanunua hata ukajifunza kubadilisha protector ya simu yako pia, kuweka protector pengine ya simu yako pia ukanunua zile na watu wakawa wanakuja kwako wanaziweka. Lakini pia unaweza ukanunua memory card watu wanazihitaji pia. Kuna vitu mbalimbali unaweza ukavifanya katika eneo hili. Kumbuka kwamba hivi ni vitu ambavyo havihitaji mtaji mkubwa sana. Kitu cha muhimu ambacho kinahitajika ni watu kujua kwamba wewe unaviuza vitu hivyo. Kuna kijana mmoja namfahamu ambaye tangu akiwa anasoma alikuwa anafanya biashara hata mpaka za kuuza TV. Alikuwa anakuja anamwambia mtu mimi nauza TV, shuleni wanampa, shuleni wananunua sana TV ya sama vioni. Ananunua, wanampa pesa, anakuja ananunua TV Dar es Salaam, anaenda anawauzia. Kwa hiyo unaweza ukajulikana kwamba ni mtu unauza memory card, unauza vitu kama ambavyo nimevitaja. Lakini hili ni eneo mojawapo ambalo unaweza ukalitumia vizuri sana. Hata kompyuta unaweza ukaambia, kwa sababu watu wengi wanapokuwa wanahitaji wanakuwa na pesa, kwa hiyo wanakupa pesa, unaenda unawatafutia, wewe unakuwa unaongeza chako pale cha juu ambacho unaweza ukapata faida kidogo. Kwa hiyo hii ni biashara mojawapo ambayo ipo sana. Hebu jiulize, wanafunzi wangapi katika eneo lako ambao wanatumia bidhaa hizi, wanatumia flash, wanatumia memory card, earphones zimeharibika, charger unaweza ukazinunua pia. Ziko nyingi sana, unaweza ukanunua ukauza kwa bei fulani na ikakupatia faida kubwa. Hazihitaji uwe full time umefungua duka, unaweza tukaziweka chumbani kwako mahali ambako ni salama, ukawa unaziuza na watu wakijua, kila mtu atataka kununua kutoka kwako. Hii ni aina ya kwanza ya biashara ambayo unaweza kufanya. Aina pili ya biashara tunasema unaweza ukauza fashion products, bidhaa zinazohusiana na mambo ya fashion. Hapa tunazungumzia vitu kama nguo, vitu kama viatu, vitu kama saa, vitu kama mapambo ambao wanawake wanayavaa ya kisasa ambao unaona yanaendana na muda. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo unaweza ukavifanya na sio lazima ununue nguo nyingi, hapana. Unakuwa tu na nguo na sasa hivi kutangaza imekuwa rahisi sana. Unaweza ukatumia status yako WhatsApp, unaweza ukatumia Instagram yako, unaweza ukatumia word of mouth ukawaambia watu wenzako ambao wako pale. Lakini kuna watu wengi sana wanaona usumbufu kwenda kuchagua viatu na vitu kama hivyo. Wewe unaweza ukajenga tu uhusiano na mtu ambaye tayari ana duka lake mjini, pengine unaongea naye ambaye anauza bidhaa kama hizi, anakuwa kila bidhaa anakupigia picha, wewe unakuwa una share kwenye magrupu yako ya chuo pale au ya shule ambapo unasoma, watu watakuwa wanakuambia mimi nataka hiki, mimi nataka hiki. Unakuwa unaongeza kidogo, unaenda mjini unachukua zile bidhaa pengine kwa wiki mara moja, unakuja unaisambaza kwa wale ambao unasoma nao. Lakini unaweza ukaingiza ukauza bidhaa zinazohusiana na mambo ya fashion, vitu kama saa, viatu, nguo, vitu ambavyo vinaendana na hivyo vingi tu ambavyo watu wanavihitaji, na hakika unaweza ukapata pesa nyingi sana. Au kama unataka kulenga wadada, pengine kuna baadhi ya mafuta wanayatumia pengine ya nywele na vitu kama hivyo, mafuta ya ngozi, jitahidi, unaweza kuna bidhaa nyingi sana, angalia ni ipi ambayo wewe unaona inakufaa na unaweza ukaanza nayo. Na haihitaji mtaji mkubwa, hii inahitaji mtaji mdogo kabisa ambao unaweza ukaanza nao kutoka katika bumu pengine unalipata, au ukapata fedha kidogo ukaweka akiba ukaanza biashara yako. Aina ya tatu ya biashara ambayo unaweza ukaifanya tunasema ni stationaries. Unaweza ukaingia katika kuuza vifaa vya stationery. Hapo nazungumza kwa sababu watu wakiwa shule wanatumia vitu vingi sana. Unaweza ukaamua hata kuuza peni. Hebu jiulize ni peni ngapi zinatumika kwa siku au ni watu wangapi wananunua peni kwa siku? Sasa wewe uko nao, inawezekana kuna stationery zinauza, lakini wewe uko nao pale darasani, uko nao mabwenini. Kwa hiyo unaweza ikawa ni rahisi sana kwako. Lakini unaweza ukanunua rim paper, ukawa unauza zile karatasi. Kuna watu wengi sana ambao wanatumia rim paper kuandikia notes. Unaweza ukawa unatoa photocopy za notes nzuri ambazo zile vitini vinaitwa vile vya mashuleni, unatoa vile, wewe mwenyewe unavitoa vingi, baada ya kila mtu kwenda kutoa unavitoa vingi kwa bei nzuri, unaelewana na mtu, anakuwa wewe ndio unakuwa center ya kuuza vile vitu. Lakini kuna vitu mbalimbali unaweza ukauza notebook pia. Kwa kuna vitu mbalimbali vinavyohusiana na stationaries. Angalia vile vitu unaweza ukavitumia kuanza kuuza pale mahali ambapo upo. Aina ya nne ya biashara ambayo unaweza ukaifanya tunaita unaweza ukauza bites na wakati mwingine hata vyakula ukiamua. Hapa tunazungumza vitu kama popcorn, maandazi, chapati. Na swali kubwa inaweza ikawa, sasa mimi nitapata muda wapi wa kuweza kuuza, wa kuweza kutengeneza pengine. Si lazima utengeneze wewe.
Unaweza kuongea na mtu pengine nje ya eneo lako la chuo au nje ya eneo lako la shule au hata eneo lile lile. Inawezekana kuna mtu labda pengine kuna watu ambao wanaweza kufanya hicho kitu, wewe unanunua kwa jumla, unaleta, unauza. Kuna watu wengi, vijana wengi sana wameanza hii biashara na inawafanikisha sana. Unakuta ikifika usiku migahawa ya vyuo vingi au shule nyingi zinafungwa mapema sana, lakini bado watu wanataka kula. Watu wanataka wakitoka kusoma wana njaa imewakamata usiku, hawana sehemu ya kwenda kula. Wewe unaweza ukatenga muda wako kwamba kila ikifika saa 4 nitakuwa nauza chapati zangu ambazo unaenda kuzinunua sehemu, unaweka margin yako kidogo pale, unakuwa unawauzia. Hii inaweza ikakusaidia sana kuuza na kuingiza pesa ukiwa na kuingiza pesa ukiwa bado mwanafunzi. Lakini pia kitu cha tano ambacho unaweza kukifanya, unaweza kufanya cleaning services. Kuna wanafunzi wengi sana ambao wanatamani wasifue nguo zao, lakini wanajiuliza nitafanyaje? Watu wengi sasa, si lazima ufue wewe mwenyewe. Kuna vitu viwili unaweza ukavifanya. Cha kwanza, unaweza ukatafuta watu wa kufua. Inawezekana ni katika nje ya chuo, ukaongea na watu, ukawa unawapelekea zile nguo kila Jumamosi, unakusanya nguo za watu. Wewe unachofanya unaongeza tu cha juu chako ili upate profit. Unaenda unawapelekea, wanafua, unawarudishia. Au kwa nini msiungane watatu wanne mkanunua mashine ya kufulia, mkaomba sehemu pale shuleni, na hakika hata wakatalia, mkapata sehemu mkaweka mashine zenu pale, sio bei ghali, mkichangishana watu wanne hata watano, mnachangishana, mnanunua ile mashine, wanafunzi wanakuwa wanakuja pale kufua kwa bei rahisi sana, na hii itakusaidia, utaingiza pesa nyingi sana unapokuwa bado mwanafunzi. Kumbuka kitu cha muhimu hapa sana si sana ukubwa wa biashara unaofanya. Kitu cha muhimu ni ujuzi ambao utaupata unapokuwa unafanya ile biashara yako. Ule ujuzi utakusaidia unapotoka nje ya chuo, unaweza ukatengeneza biashara kubwa zaidi na ukaja, kwa sababu utakuwa umepata experience. Kumbuka sasa hivi kazi ni chache sana na watu wengi sana wanajiingiza kwenye ujasiriamali, lakini njia hizi zitakusaidia pia wewe kuweza kupata fedha ya kitu ambacho unaweza ukatumia kwenye mambo mbalimbali. Na labda niseme tu hapa kwenye chakula pia kuna wazo moja la muhimu sana ambalo nimeona unaweza ukalitumia. Kuna mtu mmoja nilimshauri na akalifanya kule chuo kikuu cha Mzumbe, kutengeneza juice. Unaweza ukatengeneza juice. Juice unahitaji tu matunda, blender yako, na sio lazima utengeneze kila siku, unaweza ukatengeneza jioni kwa idadi fulani. Unaweza pia ukafanya hivyo. Hizi ni shughuli ambazo mwanafunzi yote yule anaweza kuzifanya na akawa mwanafunzi ambaye ni mjasiriamali kwa bei ambayo, kwa gharama au kwa mtaji ambao si mkubwa sana. Hebu niandikie pale chini, pengine ni wazo gani kati ya hili ambao unafikiri unaweza kulitengeneza au unaweza kulifanyia kazi katika eneo lako la shule au la chuo ulichopo. Na mimi nitakupa mawazo zaidi namna gani unaweza ukakuza biashara yako na kuifanya iwe kubwa zaidi. See you at the top.